Mabosi Yanga wamteka Kinzumbi Kongo.
Mokolo bilanga.
Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Asubuhi hii ya leo ni kutokea kule nchini Kongo mara baada ya mchezo wao wa jana Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na kikosi ama mabosi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kumteka winga wa kikosi cha TP Mazembe Philippe Kinzumbi, mchezaji ambaye jana alitarajiwa wengi walitamani kumwona akicheza dhidi ya Yanga, lakini hakuwezekana kucheza katika mchezo huo, huku yakiibuka maswali mengi. Sasa gazeti la Sport Extra limeripoti kuhusiana na taarifa za Kinzumbi ambapo inaeleza kama ifuatavyo. Kama ulikuwa unaona Yanga wamekwenda DR Congo na msafara wa watu wazito, kisha ukawa unajiuliza maswali mengi, basi majibu yake ni haya hapa. Yanga kwa sasa wapo nchini DR Congo ambapo wanatarajiwa kurejea hii leo kwa ajili ya kukamilisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa mchezo ambao umepigwa Jumapili huko Lubumbashi kwenye uwanja wa TP Mazembe. Wakati kikosi hicho kikisafiri kutoka Dar es Salaam Alhamisi ya wiki hii, wiki iliyopita, Yanga ilisafiri na vigogo wakubwa akiwemo Ghalib Said Mohamed ama GSM, rais wa Yanga, Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji pamoja na Abbas Tarimba kutoka Sport Pesa. Sasa uzito wa watu wote hao wakubwa katika safari hiyo ya kwenda nchini DR Congo umethibitisha kwamba taarifa kutoka chanzo cha ndani cha kuaminika kilichopo huko nchini DR Congo zinaeleza uzito wa watu wote hao unatokana na masuala mawili makubwa. Sababu ya kwanza ambayo imegundulika ni kuwa mabosi hao wamekwenda kukamilisha dili la kumsajili winga wa TP Mazembe Philippe Kinzumbi ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya timu hiyo. Lakini jambo kubwa lingine linalohusu mahusiano mazuri baina ya Yanga na TP Mazembe chini ya Moise Katumbi kwa ajili ya kushirikiana mambo mbalimbali. Nitanukuu kile ambacho chanzo hicho kimevujisha cha taarifa hiyo kikisema mabosi wa Yanga wote walisafiri kwenda DR Congo kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wachezaji ili kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini kubwa zaidi, kuna mambo mawili ambayo wanatarajiwa kuyafanya huko. Jambo la kwanza linahusu winga kutoka nchini Congo Philippe Kinzumbi ambaye tayari viongozi wa Yanga walionyesha nia ya kumhitaji, hivyo utaratibu wa muda walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kupata muda mzuri wa kumwangalia na kufanya mazungumzo na uongozi wa TP Mazembe. Lakini jambo la pili ni uongozi wa TP Mazembe walikuwa na kikao kwa ajili ya kuangalia ama kuingia makubaliano ya urafiki katika mambo mbalimbali, kilisema chanzo hicho. Gazeti hilo la Sport Extra lilijaribu kumtafuta viongozi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, lakini wengi wao hawakutaka kuzungumza chochote kuhusiana na kile kilichoelezwa. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, basi una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.
Kweza mawa kobonga esala rien, nakokufa nanga martyr d'amour.